Shida yako ni nini?
Ni mgonjwa, mletee inhaler. Shit. Kuna inhaler?
Shida yako ni nini? Na msichana amesema ukweli. Shida yako ni nini?
Acha niwafungulie portal muone exam card zangu ziko hapa hivi sasa.
Hakuna kitu kama poto, weka hiyo simu chini nitaigonga na nimekwambia usipande hasira zangu.
Akisi wewe ni muongo. Guy!
Sasa unajua
Ungenipata zile za nguvu zangu za kitambo, ningekuunda hapa vizuri sana kabisa. Na kama kazi yako ni kupeana mimba, niangalie nikikuongelesha naangalia wapi?
Auntie, lakini hiyo si yangu.
Eh? Si yako.
Kwa maji.
Unasema si yako.
Sasa ni kwa swali.
Eh?
Kwa nani?
Si yako. Na wewe Esther, acha nikwambie kitu kimoja.
Nisio watatu.
Cheki pia huyu jamaa.
Ukienda kuishi na mwanaume, jua kitu kingine ni mimba. Nyamaza nikiongea, sitaki ubishane na mimi. Juu utafanya hasira zangu zipande na sitaki ipande. Na ikipanda hautajua, utajua hujui hapa. Huyu msichana wenyewe ulimpea mimba ama hukumpea? Nataka short answer.
In the last episode, Kelvin's aunt alirequest kwamba nilete Esther na that's what I did. Nilimpigia akakuja.
Umeniitia nini
So, huyu ni auntie ya Kelvin. Sawa, huyu ndo msichana nimekuwa nikikwambia.
Huyu ndo yeye.
Ndo nimeenda stage, nimekimbia hadi kwa stage hadi hapa hivi hadi nimesweat.
Pole sana.
Ndio huyu sasa.
Sasa ni yeye ndo anaitwa Esther. Esther sasa.
Kwa poa auntie.
Uko poa?
Mm.
Sasa mimi ndo auntie wake Kevin.
Mm.
Unamsikianga, ushaimuona ama ushai nini?
Ah, Kelvin alikuwa anasema but sikuwahi muona. Mm.
Ndio huyu sasa. So ametoka ushago, amefeel that story, amekuja lakini Kelvin anakuja anamwambia story different.
Mm.
Yeah.
Achi sasa amesema.
Sasa Kevin alinipigia simu akaniambia kwa mgonjwa nikuje nimuone venye tutamshughulikia.
Mm.
Sasa nimekuja kumshughulikia, lakini brother yake aliniambia kuna vile amefanya mambo mengi kabisa.
Mm.
Ametia wasichana watatu mimba, akagonga mwingine.
Mm.
So nikuulize, ulisema tukitoka ushago, mlijifanya mjui chochote lakini mlikuwa mnajua cha kinaendelea.
Sasa nikashinda. Yeah, brother yake aliniambia, aliweza kuniambia lakini sikuwa nataka nimwambie najua kila kitu. Ndio maana nikajifanya sijui anything. Ndio nikamwambia aite huyu mtu mwenye alimfanyia loyalty test anielezee. Juu yeye najuanga Kevin hawezi semanga ukweli. Nilijua atanidanganya.
Kumbe unamjua. Hey.
Nilijua atanidanganya, ndio maana nilikuita na uniambie ukweli. Sasa nimejua ukweli hata kama yeye anakataa.
So bro, una wachingi zile test ndio?
Na wachigi.
Ulionanga ya huyo?
Na niliona
Uliwahi mwambie tumemwona mahali akifanya kitu fulani?
na sikumwambia, niliambia tu auntie. Sasa hiyo mimi nilijua tu yako kwa biashara.
Yeah.
Juu mimi saa zingine nafanyaga hizo za internet, kushoot video. Yeah. Sasa kushughulika sana.
So cha nimekuambia hapa, Esther ndio huyo hapa, acha kuelezee ndio uamini. Esther, unaweza muelezea amini.
Mm.
Maybe cha nakuwa nimemwambia naweza kuwa kitu cha uongo. Mwambie wewe.
Mimi kwa swali before tuende.
Mbona unataka amini ya huyu?
Ngoja ngoja.
Sasa muelezee.
Ngoja, mimi kwa swali.
Ah, si ni huu, si ni kusema tu ukweli.
Ah, mimi kwa swali. Umejua kwa how long?
Huyu tumekaa naye miaka 3.
Miaka 3.
Mm.
Unaishigi hapa ama unaenda kuja? Je, ametuambia hapa.
Tulikuwa tunakaa pamoja na yeye. Hata yeye mwenyewe anajua place tulianzia, si eti tulianzia hapa.
Ndio tulikuwa nakujaga hapa hivi. Wow. Na mbona mimi nikujaga sipatagi? Kuja kuna masiku ya kupatana.
Kwani ulikuwa unakuja time gani?
Mimi kuja tunakaa wiki moja huku niambie kwa.
Ati wiki moja. Wapi hapa?
Muulize.
Hapo kwa hii nyumba.
Huyu ni bro yangu, si ndio?
Wacha nikwambie basi mmeshikana. Huyu ni mkora.
Hadi nilikuja yeye. Ah, kuna TV nyingine ilikuwa pale hivi. Apart from me, kuna TV nyingine ilikuwa hapo.
Eh, si ilikuwa.
Eh, na nilijua ilikuwa TV hapo. Kazi ikuja.
Basi wewe ulikuwa unakuja time mimi siko, nimeenda labda huku nje.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa hapo wiki mzima.
Hey, si ati wiki mzima. Wewe hujaishi hapa.
Nishakuja hapa.
Hebu sema tu ukweli mbele ya Mungu, hujaishi hapa.
Nishaye.
Unaona?
Mimi nasema kwa sababu mzee
Hujawahi ishi hapa. Sisi tumeishi na yeye miaka ngapi?
Umesema
3.
miaka 3. Hizo miaka 3 hizo,
Mwaka first year tuliishi na yeye wapi? Kwa kijiji.
Jiji gani? Jiji gani? Ngoja kwanza.
We sasa wewe uacha kujifanya hapa ati kijiji gani?
Hebu tueleze.
Ulianzia wapi life?
Jiji gani?
hebu sema hizo miaka 3 unaishi hapa, uko na manguo zako ama unakuja ukienda, unakuja ukienda?
Nguo zangu zilikuwa hapa, kila kitu yangu ilikuwa hapa. Si eti nilikuwa nakuja tunaenda napika kwa hii nyumba akikula.
Mliishi kama
Unasikia?
mlikuwa mmeishi kama bibi na bwana ama?
Of course, juu mtu akiishi na mwanaume miezi 6, hiyo ni kama bibi na bwana. Miaka 3 ni nini?
Kevin uliniambia aje?
Hmm?
Eh?
Miaka 3 ni nini?
Si nakwambia huyu alikuwa anakuja akienda.
Uliniambia aje? Hakuna kuja akienda. Na huyo anasema aje?
Simu zake
Huyu
Nimesema uniambie ukweli saa hizi. Uliniambia aje?
wewe kama hutaki kusema ukweli, kwa nini unataka kuficha andi yako?
kweli auntie.
Ati brother yako sijui umempea nini ati anasema alikuwa anakuja akienda.
Hapana, mimi nakujua ukweli.
Nyinyi unajua hii maisha si ya
Kevin, sema ukweli.
Hata mimi ukweli.
kuamka tu hivi na unaanza. Ulianzia wapi life?
Hata sijui hata siwezi ongea.
Wewe unajua kichwa yako ni kama uko confused. Mwenda amekufanya nini?
Unajua Kevin, unanipea pressure, hata mimi nasikia kama nimeanza kukuwa na pressure, sisikii vizuri.
Auntie, iko hivi.
Niambie ukweli.
Si nimekwambia huyu alikuwa anakuja akienda.
Anakuja akienda na yeye anasema alikuwa ameishi hapa kama bibi na bwana, anapika hapa mnakula.
Mwenye tulitoa hapa hivi bro, tukiwa na yeye. Tulitoa ilikuwa bulk ya kitu.
Wewe hebu kwanza relax.
Ah, tuseme tu kweli. Ah.
Relax. Ukitufanyia loyalty test huko chini, alikwambia tumeishi naye miaka ngapi?
Tatu.
Alafu mbona unadanganya?
Si watu wanajibu hivyo.
Ati watu wanajibungu hivyo, kwa nini udanganye? Na ilikuwa siku ya Sunday tumetoka church.
Sasa inamaanisha
Kevin, ukweli
Kama watu wanajibu hivyo, si unajibu tu hivyo.
Wewe
Mimi hadi mimi kwa by the
kujibu
haina haja udanganye vitu kila mtu amejua.
si ndio maana ndio loyal.
Sema tu ukweli.
Ah, ndio maana inaitwa loyalty test.
Bro, sasa nikuuliza mbona ukadanganya hata wewe sasa bro? Unajua sasa
na mbona
Haiko
Acha niulize.
ulidanganyana?
hivyo.
Si eti alidanganya.
Acha niulize.
Haiko hivyo, usikie.
Alisema ukweli, tumekaa naye miaka ngapi?
Ni reality.
3. Nimepika kwa hii nyumba akikula. Anatoka penye anatoka anaoka kwa hii nyumba.
Na
Umesikia?
Nikikaa kwa hii nyumba.
sasa tena ngapi wewe na mtoto wako?
Eh?
nikuulize,
Kelvin, umesikia?
Kwani ilikuwa
Unajua?
Unasikia unadanganya hapa.
Acha iko hivyo bro.
kwa nini unadanganya? Sema ukweli.
Iko hivi. Hiyo time nilikuwa na haraka zangu, si ndio hivyo?
Ulikuwa na?
Haraka zangu.
Aha, haraka zako zikafanya nini?
hata kama kuna raka zako unadanganya, unadanganya
We,
Unajua auntie,
hadi mafans.
hadi
unajua hujaona hizi.
Hata kama uko na
nadanganya andi yako.
Ah, si nakwambia auntie, unajua hujaona hizi vitu.
raka zako, eh?
Inakuwaga aje? Unauliza swali unajibu, unauliza swali unajibu.
Sie inakuanga aje? Nataka uniambie ukweli, ukweli ndo
Mungu wangu, Jesus.
Sasa na umefika university, sasa uko university huwezi jibu swali,
nataka.
Venye umeulizwa.
huwezi fikiria mara moja hivi.
Ah, ilikuwa
Huyu akisema ako
Wacha nikwambie
cheki, tunajua loyalty test
confused ati unapingana.
the thing nimerealize kutoka na Kelvin hapa, Kelvin anajaribu kuturn the story.
na miaka
Unaona? Mimi nikoitwa huko nafanya loyalty test, niwaambia everything mtasema hapa, mtu usijaribu kudanganya kitu.
Yes.
Mwanzo ukidanganya kitu yote, mwenzako asikie ni kama unadanganya, hiyo itaharibu kila kitu.
Kila kitu.
So tukaongea hivyo tukaelewana. Umesikia?
Lakini kama unadanganya tu ati unadanganya andi yako
Sasa maisha ulikuwa umeoa.
hata ulikujaga hapa hivi.
surely. We, acha kusema alikujanga time gani?
Mimi niuliza
Alikuwa anakuja time gani? Mchana kama siko nimeenda kufanya shughuli
Sawa, sawa.
Sawa Esther, enda pole pole.
zangu za kila siku.
Sasa nikuulize, hiyo masaa ulikuwa unaishi na yeye, ulikuwa unafanya kazi gani na yeye alikuwa anafanya kazi gani? Na mlikuwa mnajilisha aje?
Of course mimi nilikuwa na duka. Babangu alikuwa amenifungulia duka.
Babaka alikuwa amejua umeishi hapa?
Sasa hiyo first huyu alikuwa ananikazia simu yangu.
baba
Alikuwa ameifanya nini?
Kia sasa.
Ameidivert. Babangu akinipigia imeenda kwake. Akiona namba ya babangu anakata.
Sasa na divert.
Ni ukweli ama ni uongo?
Sasa na divert aje hata kama.
Sasa ona una divert aje?
Na yeye alikuwa anafanya kazi gani?
kwanza leta ngoja.
Yeye hakuna kazi yenye alikuwa anafanya.
Sema
Hakuna.
Kazi yake ni kukaa hapa na kuwatch TV.
sikie.
Kevin, si ulikuwa unaniambia unafanya kazi online?
Kazi gani?
Sasa umedanganya.
Gani?
Eh?
Ukidivert number, wa divert namba zote kwa simu, si moja peke yake.
Ati si moja. Huyu simu yangu alikuwa hebu leta simu.
Ndio simu tunaisha. Hebu tuonyeshe kudivert moja.
Simu unaona? Hii ukidivert, wacha ngoja relax.
Tuonyeshe vile divert. Divert moja, divert moja.
Mimi huyu akidivert namba yangu, si ndio? Watu wenye wananipigia, huenda niache kushika itaenda kwake direct. Nienda atashika.
Uforward.
Na yeye kazi yake alikuwa anakata.
Lakini amesema baba yake peke yake.
Ya babake.
Amesema
Mbona ulikuwa unakata simu ya babake?
Huyu alikuwa, nyinyi pia muunderstand hii swali.
Cheki auntie iko hivi. Sikia, sikia.
Kevin, nikuitie polisi saa hizi uende ulale ndani.
Huyu alikuwa amedivert simu yangu.
Nyamaza, nyamaza kwa.
Ngojea, ngojea, unajua wewe kazi yako ni uongo tu. Huyu alikuwa amedivert simu yangu. Namba zangu zote kila mtu alikuwa akinipigia zinaenda kwake.
Sasa nimesema namba zote sasa. Nimesikia namba zote sasa.
umesema, lakini ya kwanza ulikuwa umesema baba.
Namba nasema namba zangu zote watu wakinipigia.
Sasa imekuwa zote.
Mbona ulikuwa una divert simu yako?
Unasikia? Hebu muulize hiyo swali, hiyo swali ni yake, si
Hadi sasa
So, check.
yangu.
Mbona ulikuwa umedivert? Eh?
Auntie, sikia. Iko hivi.
Na usinidanganye, mimi nataka uniambie
Siwezi kukudanganya.
Tena unadanganya hadi andi yako.
ukweli hapa saa hizi.
Hadi sijui umepea brother yako nini anataka
Niambie ukweli.
Hapana.
Ah, sisikie.
kudanganya hapa vitu zenye haziko.
Mimi na
Unajua kuna vitu zingine auntie iko hivi.
Unajua hili acha nikwambie, lazima useme ukweli. Hakuna haja ya kudanganya.
Tafadhali,
kwa nini?
Ati labda ulikuwa unakuja mchana.
acha niwaambie kitu moja.
Na hakuwa ananiambia kwa
Tukiwa na conversation, huyo anaongea yake, unaongea yake, hatutasikizana.
Haiwezi jibu that.
Sawa?
najua hata sijui ni nini. Hata ningejua tu ni hizi vitu za hizi
Nyamaza kwanza,
So,
singekuja.
nyamaza kwanza.
sikiza, Esther, we are trying to solve this. So sema kuna 50,000 zako. Huyu naye sema kuna 100,000.
Acha 100,000.
Si ndio? So sikia. So we had to come together, tukae pamoja, we try and solve this thing.
Anapata wapi? Anapata wapi 100,000?
Alafu unauliza kitu
Atakuwa ameokota.
Umesikia? Hmm? Na
Ametuambia afanya kazi
Okay, iko hivi.
tujaribu tukae to solve.
ya
Sawa? So that's why tumekuja hapa. Sasa tukianza kujibizana, huyu anajibu yake, huyu anajibu yake, huyu anajibu yake, hatutasaidiana.
Aya, sasa wameniuliza swali.
Unaona mzazi ako hapa. Eh?
Mimi nimekaa nimerelax, sina shida.
Ni auntie yake. Unaona niwaambie, huyu ni auntie yake hata akiwa young, ni auntie yake tunafaa kumpatia heshima.
Ndio hivyo. Iko swali.
Si ndio? Siko na familia.
Niko na familia.
Eh? Then tunafaa hata akiwa mdogo kwetu, tukiona like she's young, tumpatie tu nini heshima yake.
Ni hivyo.
Lakini sasa shida, kwa nini huyu anadanganya auntie yake?
Hmm?
Kevin, hapo ndio
Unamdanganya surely, unamdanganya.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza basi.
Biko sana moja
Kevin.
Hey!
rahisi.
Yaani
Sasa ninataka nikuulize.
Sasa nilikuwa nataka kujibu cheki, sikiza.
Nataka nikuulize, nyamaza nikiongea. Sitaki ubishane na mimi. Juu utafanya hasira zangu zipande na sitaki pande. Na ikipanda hautajua, utajua hujui hapa. Huyu msichana wenyewe ulimpea mimba ama hukumpea? Nataka short answer.
Yeah.
Okay.
Yama hapana, jibu hivyo yama hapana.
No, hapana.
Short answer, yes or no.
No.
Sasa ndio
Haukumpea mimba?
sina mimba yako?
mimi hapo.
Uko na mimba ama huna mimba?
Okay, iko hivi.
Sina mimba yako?
Okay, iko hivi auntie. Nakumbuka time ya elections nilikuwa nyumbani.
Eh?
Huyu msichana aliniambia before niende, aliniambia nimnunulie pads. Si ndio hivyo? Mimi nikaenda nyumbani. Nikamwambia mimi si vitu kazi siwezi nunua. Kama mwanaume siwezi nunua. So iko aje sasa hii ati ako na ball? Na mimi sikuwa hiyo time alikuwa na
Kutoka election hadi saa hizi hamjaishi pamoja, hamjai kuja
sina kwambia tulikuwa tunaishi pamoja.
Huyu yaani unadanganya hadi udanganya auntie yako, wewe mchizi ni.
na amesema alikuwa anaishi na wewe, na wewe unaniambia eti alikuwa anakuja akienda, anakuja akienda, anakuja akienda, na hivyo
Auntie, hata cheki yangu na
Wacha kuambia
unaniambia
ah.
brother yako ati brother yako.
eh?
Ah, mi anti.
Kuna mwenye anaishi hapa jirani aka hapa anajua tulikuwa tunaishi na wewe kwa hii nyumba.
Ngoja. Ah.
Sasa hizi ati brother amekupea nini nilo?
Si hata hivyo hapana, hata anti anajua kwa sababu ngoja.
Unaona? Kesho leo ni yake, kesho ni yako.
Hii hapana.
Sasa nikuulize msichana, uko na mimba miezi ngapi?
Acha niongee basi.
Mimi saizi niko na mimba yake mwezi
Mm?
Miezi ngapi?
mmoja.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ulijuaje uko na mimba?
Kwani mtu anajuanga aje ako na mimba?
Hey, kama uko na mimba si unajua?
Sisi sijaona siku zangu.
Hujaona siku zako.
Yako.
Kuna wenye
Kama kuna okay, anyway, kama haina haja tupishane, tunaweza enda tupime.
Na mwezi mmoja. Na mwezi mmoja unajua.
Kama niko nayo
Na nikuulize,
Ah, na kama si yake.
itakuwa aje?
uko na wavulana wangapi?
Guy.
Uko na wanaume wangapi uko nje?
Uliza babake alisemaga nini?
Hmm?
Sema ukweli, babake alisemaga.
Wacha nikuulize, hebu nikuulize swali.
Kevin, ni mimi ndo nimekuuliza swali.
Naweza kuwa naishi na wewe alafu nikucheat? Si wewe ndio ulikuwa unanicheat?
Ni mimi ndo nimekuuliza swali.
Cheki tafadhali.
Mimi niko na mwanaume mmoja na anaitwa Kelvin.
Nijibu mimi. Sawa. Sasa unajuaje mimba ni yake?
Kwani nilikuwa naishi wapi?
So acha nikwambie, acha niongeze kitu moja hapo.
Aki Jesus Lord. Oh my God.
Hawa watu wawili mimi nilikuwa nataka confirm kama wako loyal. Nilipitanga simu ya huyo nilipata kicheat. Hiyo ni physically tu kujua yenye mimi najua. Unaona? Esther kupitia yake nilipata hana kitu chochote kibaya ama cheat na mtu yoyote. Nasikia? So that means inaweza kuwa loyal alikuwa kwa huyu.
Unajua bro, mimi niko swali. Unajua siku hizi pia usave kama maybe save jina mwanaume, save jina dem. Maybe save Wambui na jina mwanaume, unaona?
Ma delete vitu.
Simu bado iko hapa.
Nikiangalia na Wambui, maybe delete kama delete messages.
Mbona ni delete?
Sasa ghafla.
Niwapata ghafla. Yeah.
Unajua tulikuwa na yeye, so hakuna, unajua sasa ukijuaga kuna mtu lazima utadelete mtu.
Mbona ni delete? Shit. Hata mimi sikuwa najua kama tutakutana na huyu jamaa. No.
Sasa
Mbona ni delete
That means
nafanya mambo kwa nguvu.
messages?
umesikia hakuwa anajua kama tutakutana, so hatukuwagi na yeye.
Sasa Kevin,
So umesikia amesema?
Huyu Levin, sikuwa najua kama wewe huyu akukonfuse. By the way, kichwa yake ni mbaya, inafaa aende hosi.
Kindly, kindly, Esther. Esther, kindly tukae chini tutulie.
Shi.
Auntie, sasa nikwambie.
Lakini kwa mimi nimesema si kujua kama tutakutana na wewe, jamaa ni wewe.
unajua mkiongea hivyo venye niko ni kukosa heshima.
Nasikia niko kosa heshima na umesikia ni mgonjwa. Sasa mkimpigia
Okay, anyway, wacha
Mimi kukosa heshima.
kelele.
mimi ninyamaze nisikie yenye
Na hata venye niko si feel
Eh?
nimeitiwa.
vizuri. Nilifanya tu vizuri nikuje ili nisikie nini kinaendelea. Lakini Kevin, kitu ya kwanza umenikasirisha kabisa. Kabisa kabisa. Ungenipata zile za nguvu zangu za kitambo, ningekuunda hapa vizuri sana kabisa. Na kama kazi yako ni kupeana mimba, niangalie nikikuongelesha naangalia wapi?
Auntie, lakini hiyo si yangu.
Eh?
Bora.
Si yako.
Kwa maji.
Unasema si yako.
Sasa ni kwa swali.
Eh?
Kwa watatu kwa nani?
Si yako. Na wewe Esther, acha nikwambie kitu kimoja.
Ni watatu kama watatu.
Ah, cheki pia huyu jamaa.
Ukienda kuishi na mwanaume, jua kitu kingine ni mimba. Ukishapata mimba, ukue nayo.
Kwani sina mimba, kwa hivyo najifanya.
Ah, shida si hata hivyo. Unajua
Shida ni gani?
Sijasema unajifanya, shida ni
kama kwa leo.
Huyu alinikata safa, nilikuwa alinikata sa usifanye hizo mambo na family.
Ati sasa
Tukaanza wewe.
Sasa ni gani tena mwanzo sasa?
Unaona?
kwani
Ah, then ukasema nataka mtoto. Sasa kupata mimba, kumbe umepeana huko kwingine mimba. Ukweli ama uongo?
Kelvin, ni ukweli ama ni uongo umepatana wasichana watatu mimba?
wasichana gani sasa?
Ni ukweli ama uongo?
Wewe ambia auntie yako akiwa hapa, ongea hapa tukisikia.
Ah, cheki.
Ni ukweli ama ni uongo?
Haina haja udanganye.
Tumekuja Masai akasema naitwa Deno, si ndio hivyo? Masai akakuja.
Yeye anasema na alikuwa anajua anaitwa Kevo. Ama alikuwa anaitwa nani?
Mimi sasa kwa hiyo story ya za kitambo.
Nataka pia uonge facts yenye tunaweza.
So me the fact najua ni uliwadanganya wote. Hao wasichana wote amewambia majina different. Mmoja mwingine anaitwa Kevo, mwingine anaitwa sijui Deno, sijui mwingine anaitwa amedanganya majina.
Na sasa nikuulize, hao wasichana huyu akikuja leo mwingine kesho anakuja kesho.
Ama ulikuwa unafanya aje?
Nao.
Au bro bado ulikuwa una operate aje?
Unaniambia niachane na wewe, nakuuliza swali.
Kama kama nyumba moja.
Sina kama
Ulikuwa una operate aje sasa?
We, hebu nikuulize. Unaona huyo masi mwenye alikuwa ananichiti na yeye huyo. Huyo sijui alikuwa amemchukulia wapi nyumba.
Alikuwa amemkomboa.
Lakini nilisikia amewahi kuja hapo once.
Hiyo siku ulikuwa umeenda wapi?
Ndio nakwambia mi babangu alinifungulia duka. Of course ni lazima nirauke niende nifanye kazi.
Sasa hiyo siku sasa babaka alikufungulia duka, wewe unarauka unaenda kwa duka, yeye anabaki huku.
Si of course nishapanga kila kitu.
Alikuwa anaenda shule.
Chai.
Alikuwa anaenda shule.
Ati shule. Alikuwa anakaa kwa hiyo nyumba yake.
Kevin, umesikia hiyo nini?
Shule wapi?
Nimesikia nini Kevin? Nimesikia nini?
Shule wapi? Shule gani?
Nimesikia nini? Nimesikia nini Kevin?
Shule gani?
Eh?
Hebu sema ukweli.
Ni nini hiyo?
Mbona unadanganya
Au unaenda shule?
Unaenda shule?
Yaani unanidanganya mimi hadi unadanganya wa kila familia yako.
Watu wa nyumbani wanajua unaenda aje? Unaenda wapi?
Sikia, sikia. Iko hivi. Unaona msichana
Mimi sitasikia kila kitu kama hujaniambia ukweli.
Naendaga shule.
Unaendanga shule.
Shule confirm.
By the way, hadi acha hata nimfungulie portal yangu.
Wacha, wacha, haina haja.
Portal.
Kazi fanyage exam, kazi fanyage exam.
Sikiza, portal mtu anaweza tengeneza.
By the way, ndio hii by the way. Wacha nionyeshe.
Haki wewe ni mkora.
Wacha nionyeshe.
Unadanganya hadi yangu.
Unajitengeneza. So kindly mambo na portal achana nayo.
Anaenda mahali. Akiamka apate chai imeiva kila kitu ika hapo. Kazi yake ni kuwatch, ukweli ama uongo.
Kevin, hivi ndio maana ulikuwa unanipigia simu. Unataka kunipeleka OC saa hii?
Naona hii anakaanga kwa hii. Huku ameweka hapa hapa.
Unataka kunipeleka OC? Unataka kunipeleka OC saa hizi?
Anaendanga shule, mbona udanganyi?
Mbona unanipea pressure? Niambie ukweli saa hizi.
Uongo.
Umeacha shule ama unaendelea na shule?
Hata sijui babangu akisikia nika hapa atasema nini.
Okay, kwa hivi auntie.
Hmm? Na niambie ukweli na usiniambie story mingi, sitaki story saa hizi. Saa hizi maneno na story sitaki. Endelea.
Nilikuwa naenda shule.
Eh?
And then zingine tunafanyaga online.
Nasema nataka uniambie unaendanga shule ama uendangi shule ama umeacha?
Sema acha kudanganya hali yako, unaendanga shule na uendangi.
Unaendanga shule. Uko sure? Uko sure?
Sote nafungulie portal muone exam card zangu ziko hapa.
Hakuna kitu kama portal, weka hiyo simu chini nitaigonga na nimekwambia usipande hasira zangu.
Sasa unajua
Hadi unadanganya hali yako unaendanga shule na unashinda
Unaona kutoka saa hizi?
Auntie.
Unaona saa hizi? Hii nyumba unaacha, unaenda unaweka vitu zako, tunaenda na wewe nyumbani uende ufanyie hizo vitu zako huko nyumbani.
Tunasomea portal by the way.
Ha?
Tunasomea nyumbani. Si portal inafanya mpaka nyumbani.
Si ni online
Si umenipata? Ubaki huku.
Sasa anadanganya nini? Hakuna kitu anafanyanga.
Unajua huyu msichana anadanganya pia. Amesema ni mdavaitia nini? Namba za babake, si ndio hivyo? Na naenda kufanya kazi kwa babake, kwa duka ya babake ndiye alifunguliwa.
Wewe, hebu relax.
Kwani babake
Kwani tulikuwa tunakaa kwa babangu na babangu amenifungulia place kwingine na yeye anaishi place ingine.
Sasa hapo anakuja
Wewe wacha tu venye ulikuja huko juzi kwa babangu, uliona hapo duka.
Ulishaenda hadi kwa babake?
Alikuja
Kevin, ulienda kwa babake?
Kwenda kuchukua pesa zangu aliiba.
Ati anasema mimi nimemuibia pesa.
Umeenda kwa babake kuchukua.
Pesa gani?
Ulienda kwa babake kufanya nini?
Kuchukua pesa zangu aliiba.
Na sheria inasemanga aje? Ukipata wasichana wenyewe unataka kuishi na yeye, kitu ya kwanza ni kumpeleka wapi?
Sasa huyu hadi hata
Ni jibu, kitu ya kwanza ni kumpeleka wapi?
Alafu anaongesha babangu na madharau. Hii dunia.
So tafadhali Esther. Hapa nataka tukae polepole, tuongee polepole, tusiletane juu.
Hata mimi wacha tu niseme Levyne, babangu asikie nika hapa. Sijamwambia nimekuja huku.
Ya yenyewe naelewa.
Babangu asikie nika hapa. Hata wewe unajua.
Kevin, mimi nakwambia stori zako zimenishinda kabisa. Hata mamako saa hizi karibu kukufa huko. Na nikikuongelesha nataka uniangalie. Mimi nikikuongelesha nataka uniangalie. Umepewa wasichana wenyewe miwa, ndio huyu msichana wenyewe ako hapa. Shida yako ni nini Kevin? Shida yako ni nini?
Usimpige tafadhali.
Shida yako ni nini? Na msichana amesema ukweli. Shida yako ni nini? Nijibu. Unajua huyu mtoto anatupea pressure. Anatupea pressure kabisa. Eh? Mara Kevin amefanya hii, mara Kevin amefanya hii, mara Kevin amefanya hii. Shida yako ni nini?
Na wewe msichana, ukishajua unataka kuishi na mvulana wenyewe, kuwa ready vitu viwili.
Anjua, acha nikwambie, mimi nilikuwa ready.
Upate mimba au upate ugonjwa.
Unaona?
Kama ulikuwa ready, mbona ukaenda ukaita babako huko tena?
Haya.
Mimi nimechoka na shida zako.
Muulize, yeye ndiye alikuwa anataka babangu, muulize hapo.
Na wewe mbona kama ulikuwa unataka kuishi na yeye, si ungemwambia kulete kwao?
Mbona utapigia simu?
Eh?
Ati
Kitu
Mbona utapigia simu?
anilete kwa.
ya kwanza angekuleta kwao na watu wa kwao wakujue mnaishi pamoja.
Na venye alikuwa anasema ana wazazi huyu, hata nilishangaa.
Mimi nimechoka, amesema hana wazazi aje.
Gai gai gai. Alikuwa ananiambia
Esther, Esther,
Hana wazazi aje.
ana wazazi huyu.
Esther, Esther,
Eh? Hana wazazi aje? Saizi nimechoka kabisa. Sasa Kevin, nikuulize, niende niseme aje nyumbani? Niende niseme aje? Nitawaambia nini? Wakiniuliza venye unaendelea. Saizi umekaa kama mtu patient, mtu holy, hajafanya makosa. Unaona venye unaangalia, haujai hata fanya makosa hata kimoja tu hujaifanya. Ona venye unakaa na wasichana wenyewe ndio saizi amekaa hapa. Msichana wenyewe pia wewe, nani alikwambia ukuje uishi na mtu kama huyu? Nani alikwambia ukuje?
Mapenzi hayachagui ati
Hata kama mapenzi
Kuna
mtu kama huyu.
hayachagui.
Huyu nilimpata kama hana chochote.
mapenzi, hapa kuna mapenzi.
Kama hana chochote, kama mapenzi hayachagui, sisi tuna provide
Usione hizi viti zenye unaona kwa hii nyumba udhani ni zake.
Oh, ndio kuna mapenzi kweli.
kila kitu.
Hizi viti ni zangu.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Hizi saa hizi nikisema
Esther, Esther,
Acha kusema hivyo.
nachukua kila kitu yangu nitaenda nayo.
Esther, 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 kindly.
Acha kusema hivyo. Tunamtumia pesa za kununua vitu.
Ati vitu
Sasa tunasema vitu.
Esther,
Mimi mnanipea pressure hata venye unaongea.
aki babangu akisikia hivyo.
Babako akisikia, babako ndiye alikuwa anawalisha kwa hii
Esther,
Wacha
nyumba.
Esther, kindly.
nikwambie huyu kijana wenu first amemdanganya.
Tulikuwa tunamtumia pesa, tulikuwa
Mbona anawadanganya?
Esther, Esther,
tunatumia
Kelvin,
Esther, Esther,
pesa. Ile pesa tumetumia,
umeongea na anti yako?
Esther,
Ati pesa mmetumia.
hiyo pesa tumetumia.
Pesa zangu ndo nimefanya hii nyumba.
Na wewe msichana wenyewe ni kama hata huna adabu.
Ati mimi sina adabu.
Venye nakuona huna adabu.
Kwanza mimi nimefunzwa adabu nyingine mzuri sana.
Si ati adabu, juu mimi ni mtu mkubwa na kuongelesha na unanijibu hivyo.
Sasa si mimi nakwambia, si ati nakujibu kwa
Mtu mkubwa
Esther, Esther,
ubaya.
akikuongelesha unastahili unyamaze na
Unaona?
Esther, Esther,
Ati ninyamaze.
usikie tena nakufanya.
Lazima niongee na venye huyu aliongelesha babangu kwanza
Umefundishwa aje? Umefundishwa aje?
Esther, Esther.
naweza lipisha.
Ulifundishwa aje? Hivyo ndio ulifundishwa kwenu?
Mimi kwanza niko na tabia mzuri sana.
Tabia gani hizo? Hivyo ndio ulifundishwa kwenu?
Ningekosa tabia mzuri singeishi na huyu kijana yenu.
Hivyo ndio ulifundishwa kwenu? Wewe mtu mkubwa akiongea, mimi unanipea pesa na
Singeishi na yeye.
Ah, nini mbaya?
Antia na finish, antia na finish.
Ai, nini kai shit.
Ni hela. Bag yako iko wapi?
Ah, ni mgonjwa, mletee inhaler.
Bag yako. Bag.
Shit.
Bag.
Pep. Una inhaler?
Ah.
Shit.
Peleke hosi.
Eh? Nipatie kwanza inhaler, inhaler.
Alisahau.
Umesema kwa inhaler?
Bag iko wapi? Sijui mahali bag iko.
Hai.
Peleka wapi bag yake?